KASACO TV, we make it happen.
Bwana, mambo vipi tena watazamaji wa KASACO TV? Mimi naitwa Mama Nchuma Alex R26 namba kutokea headquarters za KASACO TV. Bwana, leo niko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa kwetu, lakini pia tusimsahau huu mshikaji wetu. Kuna namna fulani hivi alikuja kubrandi mbele ya mshikaji wetu ule nani yule YEYE Mardin. Lakini tulimkaushia tukasema hapana, ipo siku tutamuita tumweke chini tujue vitu gani ambavyo pengine amelenga kutoka kwake. Waniaje mzee?
Yeah, safi bro.
Kwema?
Kwema.
Mishi nasemaje?
Kumshukuru Mungu.
Bana, labda nianzie hapa kwanza. Kuna namna fulani hivi mwaka tuliuacha kama ulivyo. Hivi ni kwa nini?
Yes, unajua mwaka jana ulikuwa ni mwaka upo kiutofauti sana kwenye sanaa yetu ya kambi. Yeah, upo kiutofauti sana sana tena sana. Kwa sababu mwanzo tulianza vizuri, ila mwisho hapa kulikuwa mabadiliko kidogo kutokana na uchumi, management, wasanii walikuwa wanayumba sana. Ila nafikiri mwaka huu mambo yatakuwa yatakaa. Yeah.
Kuna exclusive pia niliifuata kwenye, kama sijakosea, Alexander TV. Ulisema kwamba ule meneja aliyeondoka, kuna namna ulikuwa kama una meneja, ulikuwa una mdhamini, ulikuwa una meneja. Labda pengine tufafanulie kutoka kwako.
Yeah, yes. Swala la management kwangu ilikuwa sio, ilikuwa limekaa kutokana na sasa hivi na miezi 5 sijafanya kazi. Yeah, kama kawaida yangu, kwa sababu kuna zile kazi za kualikwa ndo nilikuwa nazifanya, lakini kwa upande wangu, yeah, kuanzia mwezi wa 8 mpaka sasa hivi sikuwa na kazi yote nilikuwa nafanya. Yeah.
Sawa. Labda pengine meneja kwa nini akuache? Au mdhamini? Tuseme mdhamini, maana ulitumia siku ile nilikuwa na wadhamini bro, lakini nilikuwa sina meneja. Sawa, kwa nini mdhamini alikuacha?
Sio kuniacha, mi si kwa kazi zangu ninazofanya, sio kwa niaba eti niachiwe na management, no. Nilikuwa na support, lakini support yangu iliingia kwenye mambo mengine. Unajua shida kabisa. Ya, unaweza kukuta mtu kafanya ajali ya gari, kafanya nini, mambo fulani fulani. Yes. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kuna namna uliamua wewe binafsi yako kwamba basi ondoke tusimalize nayo mwaka.
Amna, sio ameondoka, hapana, bado yupo. Na mimi sio mtu wa kulumbana sana na watu kivile, kwa sababu mimi ni mwelewa. Na bado yupo, lakini unajua kuna mziki fulani hatua fulani unaweza kuwa umeshafikia, inahitajika ubebwe sasa. Unaona, kama ulikuwa unabebwa na mtu mmoja anatakiwa ongezeke, bado yupo na nipo mchakato wa kuongeza management.
Sawa.
Yes.
Tuambie sasa binafsi yako. Kwa nini mwaka huu umeweka kimya sana, na ingawa tunakuzoea Obio namna fulani hivi mwezi mmoja tusemee kwenye mwezi kuna namna Obio utuachage, yani unakuta kwenye mwezi mmoja kama goma zilizokuwa mbili ba at least hizi hata tatu. Kwa nini sasa hivi mwaka sasa na ndio funga break? Kwa nini hatukuenda na wewe?
Mimi nitaambia watu tu wa ready kumtazama KizzoBoy Obio, kwa sababu na kazi yangu naiachia soon. Isipo trend, isipopendwa bro, naacha mziki.
Unaacha mziki.
Kwa sababu nipo muda mwingi siachi kazi, na kipindi kingi mimi siachi kazi, inahitajika nifanye kazi kubwa sana yenye itafanya mtu kumrudisha kwenye nafasi ya Obio. Nasema kwa muda mchache nipo kimya, lazima watu wangu wapokee kitu kikubwa sana. Na nimesema hiyo kazi isipo trend, isipoenda mbali, isipokubaliwa bro, naacha mziki. Yes.
Kuna siku nilikutana na YEYE Mardin kwenye nyimbo yake fulani hivi la location tena.
Yes.
Nadhani pale nilikuita. Nikamwambia Obio njoo. Bana, kuna namna ulimsifu binafsi yako, ulimsifu Obio. Na ni YEYE Mardin. Alidai kwamba nyimbo yake moja ni nyimbo 10 za wasanii wa hapa. Wewe ulikubali. Una uhakika na ile lakini?
Ni sijakubali. Niseme inategemeana kutokana na nini? Unajua kila mtu ana nafasi yake ya kuachia kazi yake. YEYE Mardin mtu mwenye anaweza kaachia kazi yake moja na mwaka mzima.
Ndio
Na kuna wengine wanaachia kazi kama kawaida. Yes. Lazima nikubaliane na anachofanya. Lakini sio eti ndo anafanya kazi kubwa sana kivile, hapana bro. No. Yeah.
Ya, kuna ile kauli alionukuu bana, kazi yangu moja ni kazi za wasanii 10. Ina maana wajipange wasanii 10, alafu kila mmoja atoe ngoma moja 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 moja, alafu ndo zije sasa zilinganishwe na kazi yake. Ile kauli Nadhani kwamba ulikubali, sawa. Na niliona kama kuna namna ulikubali kwa sababu mshikaji yuko pale. Tuongee sasa binafsi, tuko chemba.
Bro, mi sijakubali bro, mi sijakubali, mi sio wa kike ukubali kubali tu utafikiri nimewekewa dole.
Ilikuwaje?
Bro, nisikudanganyi, unaona? Alichoongea alikosea sana. Na hajawahi kufanya maajabu yenye watu wengine wanafanya na wanachia kazi sana kumzidi yeye. Ona. Na kama niliongea kitu kama kile, unajua mtu mbele ya wanawake ukikutana na jamaa anajikubali sana mbele, sio mwangusho, unamkubalia tu, lakini kuna vitu vingine tukija kuviangalia kiundani ni upumbavu tu. Yes.
Yaani kuna ile issue sasa kwamba ilidai kwamba ulikuja location kwa ajili yake. Location yake ulifuata, ulikuja pale ni kwa ajili yake na sio kwa nia ya spy. Nadhani uliongea bana, sawa brother amefanya, lakini kwa namna hapa nimekuja kwa ajili ya spy. Lakini yeye nilivyomuuliza kiundani akasema alikuja kwa ajili yangu, mdogo wangu amekuja kunisupport.
Ah, bro, unajua nini? Sasa hivi nimesema sitaki niwe snitch, unaona? Hey, sasa hivi nimetangaza kuwa snitch.
Umekuwa snitch. Sio kwamba hutaki kuwa snitch.
Nimekuwa snitch. Nimekuwa snitch. Yeah, kwa sababu nilikuwa mtu mzuri sana mbele za watu miaka iliyopita. Nilikuwa nikija kwenye media nazungumzia watu wengi sana, lakini sasa hivi sitaki mambo ya kuzungumzia zungumzia kwa sababu nini? Najua napokuwa nawazungumzia nakuwa nawapa namna ya kufanikiwa watu. Na ndio maana sasa hivi ile mambo ya kuongea ongea watu sana kwenye mamedia sitaki. Kwa sababu ninapoongelea nawapatia na wenyewe kutrend, kuzungumziwa. Yeah. Mwache aendelee kujikubali, nimemfuata yeye. Mimi siwezi nikamfuata kwa kipi? Yeye ni wa kike bro. Angekuwa wa kike bro ningemfuata bro. Angekuwa wa kike mimi ningechomoka nyumbani nikamfuata. Yeye sio wa kike na location yake ilikuwa na maajabu yoyote yenye mimi naweza nikasema eti nikatoka ndani nikamfuata, unaona?
Ukamfanya.
Yeah. Ndio hivyo.
Kuna namna kipindi umesema kwamba, nimenukuu kauli yako, umesema kwamba sasa hivi umekaa kimya. Sijielewa ni kwa nini, lakini kuna namna kama kichwa kimenikaa chini. Nadhani sio mimi peke yangu, kuna wengine pengine wanaweza katazama. Umekaa kimya kwa sababu ya Rizikani hayuko sasa hivi hapa kwetu. Lakini kipindi kile Rizikani yuko hapo, ulikuwa unamchapa sana kwa matukio. Unamchapa. Yaani ulikuwa ukae kimya, yaani akisema hili hapa unakuja kumchapa. Unataka kutumaanisha kwamba umekaa kimya kwa sababu ule mshikaji hayupo?
Bro, mimi nisikudanganyi bro. Unaona? Mimi napendaga sana mashindano. Sasa hivi hapa Kempo hamna mashindano yoyote. Na alikuwa sikisema eti mimi naenda kwa ule anayejiita anajikubali, mimi namchapa. Wewe ukijikubali mimi nakuchapa. Sasa hamna tena ushindani. Sasa lazima nikae kimya, unaona. Sasa hivi watu ndio wanaanza kunitafuta eti washindane na mimi, lakini hawaniwezi kutokana na nini? Mimi na mambo mengi sana bro.
Viwango, yani
Viwango vyangu vipo juu sana. Yeah.
sawa. Ina maana kuna namna viwango vinacheza cheza. Ina maana hakuna kwa hapa kwetu, hakuna mwenye anaweza akasema kwamba akae chini sasa hivi aingie kwenye tuseme collab, aingie kwenye competition na Obio.
Yeah. Haiwezekani. Na nasemaga atakayesema bana kujitangaza bana KizzoBoy Obio nahitaji competition naye bro. Bro, mimi nampa nafasi, nampa nafasi, nampa kabisa na nampangia tarehe bro. If unataka mashindano na mimi yapi, ya kwenye interview au kwenye kazi? Ukitaka mashindano kwenye kazi bro, mimi nakupa tarehe, mimi naachia ngoma tarehe fulani na wewe achie, inabuma. Ukitaka interview mimi nakuchania kwenye interview bro. Ona. Yeah. Yeah.
Kuna skendo fulani hivi nadhani peke yako ulifahamu ya Aratoni pamoja na Wiz. Kuna namna waligombana washikaji zetu, pengine kama ukuifikia, ngoja mimi nikujulishe. Walitaka kuzozana wakiwa wapo Kigoma. Kuna namna ushindani ulikuja pale. Lakini before tulikutana na Aratoni, Wishgenge alikutana na Aratoni. Aratoni amenukuu kabisa kuna namna Wiz Gang alikuwa yuko na wewe kwenye boda, akakwambia mwanangu, unaona wale ni watoto ambao mimi nimewakuza. Hivi tukompe hiyo kauli kwa sababu alikuambia wewe unawaona wale ambao ni akina Aratoni ndo watoto ambao mimi niwakuza. Binafsi yako tunukuu hiyo kauli, wewe ulipokea vipi?
Bro, mimi nimesema siku hizi sitaki niwe nazungumzia mtu.
Lakini nitaongea kwa sababu umesema.
Okay.
Wale ni wapumbavu. Unaona? Wapumbavu, unajua nini? Wanakuwa wana upumbavu, walichofanya kwanza ni upumbavu kugombana. Sehemu mnapolia chakula, itakuwaje mwanze kupigana? Sehemu yenye mnapokula mnagombana, kisa mapombe tu mmeingiza kichwani. Wanajuana wenyewe, kumuita mwenzake dogo na kumuita ni mtoto, wanajuana njia wanazopitia. Kama walikuwa wanategemeana. Unaona? Yale ni maisha yao, unaona?
Kuna namna, kuna ukweli wowote ambao kweli Wizgenge alikwambia hiyo kauli
Wizgenge,
mkiwa kwenye pikipiki?
mimi na Wizgenge siwezi nikasema eti aliniambia kauli hiyo. Wizgenge kwanza ni mimi naye ni maji na moto. Kwanza akinionaga tu anafikiri kama anazimwa.
Anataka kuzimwa.
Sasa ukiona mtu kama unaishi naye anakuona kama vile unataka kumzima, anakuwa na uoga.
Ina maana wewe ndio maji, yeye ndio moto.
Na mimi namzima, unaona? Na kumzima kwake lazima asiongee mengi sana. Na kama aliongea ni papara zake tu kujionyesha kama ana ukubwa kwangu, kumbe ana lolote. Yeah.
Lakini kuna namna pengine Aratoni aliwahi kukuita na akakwambia kitu kama hicho.
Aratoni mimi sinaga mazoea naye. No, na sijui kuikaa na Aratoni sehemu hata dakika mbili au kwenye kiti au tukachata au tukaongea, no. Yeah.
Hivi kuna namna wasanii ambao ni wa hapa kwetu, nadhani tukikaa chini wasanii ambao walimaliza mwaka ni wadogo wadogo sana. Tukisema kwamba tuwatafute kwenye industry yetu hii, mpaka tujiulize huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, vitu kaa hizo. Sawa, kwa nini nyinyi ambao mko on trend alafu hamkumaliza mwaka, kitu kingine hamkushirikishana?
Unajua nini brother? Sasa hivi creativity zinakuwa ndogo sana. Wasanii, hata msanii anayekuja nyuma sasa hivi kufanya kitu kikubwa, kufanya kitu kikubwa, kubuni kitu kikubwa inakuwa ni vigumu sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi wasanii wanakuwa ni wadogo sana kutokana na nini? Hata wakifanya kazi zao inakuwa ni mavi. One. Watu waniona ya kawaida. Yes.
Alafu tuliwategemea sana nyinyi wasanii ambao tulianza nao huko kipindi hicho, wakina Emoda, wakina Vresimba, wakina Folo, wakina Nyago. Nadhani nikikumbuka hata Nyago na Folo pia hawakumaliza. Nilikumbuka juzi juzi kama sijakosea, tarehe moja Nyago, tarehe 1, tarehe 2 Nyago aliposti status yake akaniambia, mwanangu, tarehe 1 iliniishia vibaya, nilikuwa niko jela, nilikuwa nimefungwa, afu nilikuwa nimeenda kufanya tamasha Makere, ina maana uzindu nani perform, sijui performance tuite show Makere. Lakini kuna namna muda fulani hivi nicheza cheza nikaja nikatiwa na polisi mikononi. Sawa. Hivi ilikuwa ni nini? Kwa nini atiwe mikononi? Alafu ni msanii mkubwa kwanza, alafu pili amekodi ukumbi kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Show. Unaona kabisa ni kitu gani ambacho kilisababisha yeye afungwe?
Bro anajua mwenyewe. Unajua kufungwa, eh? Wanasemaga wajanja watu wapo jela, mimi naona kama vile wajinga ndio wapo jela. Na kama alifungwa ni mjinga. Yeah.
Alifungwa ni mjinga.
Ya kujua kuongea.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu nikisema kwamba ni nukuu hili, Nyago yeye ndo amekodi kwa Teddy. Na kwa Teddy ni moja kati, nikikumbuka kama ni moja kati ya maskari. Kwa nini afungwe? Sawa, tuseme kwamba alifungwa akiwa anaenda kulala. Nyago ametoka pale kama sijakosea kwa ni saa 6. Mimi nilikuwa sijatoka, jamani, mimi mwenyewe pia nilikuwepo. Nilikuwa sijatoka. Kwa nini afungwe ingawa ni mapema?
Anajua mwenyewe bro. Unajua nini brother? Watu wengine wanatembea lakini wanatembea na damu za watu. Wanatembea ila mikoshi sana. Zambi zipo nyingi, anazofanya ni zambi tu. Kama una zambi ana mazambi, anajua mwenyewe. Yeah.
Kuna namna Nyago na dhambi.
Ayana zambi.
Dhambi ya nini sasa?
Anajua mwenyewe.
Bwana mtazamaji wa Kasaco TV, huyu hapa ni Obi ambaye ananukuu hili hapa kwamba kuna namna Nyago Ana dhambi. Pengine ngoja kwanza tumalizie malizie hili kwa sababu mshikaji yuko busy sana, alafu ana mambo mengi ya kufanya. Hebu ngoja tutoe hili kutoka kwake. Pengine kuna namna yote, kuna chochote unaweza kumalizia.
Ah, mimi nitaambia tu watazamaji wa Kasaco TV wawe ready, KizzoBoy. Nawapa wiki hii hapa, ikiisha wiki ijayo bro, sisemi na watu kwa sababu nitakachokifanya bro ni kikubwa sana. Nafikiri na kazi kubwa itakayotoka. Isipotrend bro, naacha mziki. Isipoenda mbali naacha mziki. Isipopendwa naacha mziki. Bro, ni kazi kubwa sana zaidi oni kuna kazi zangu zote, hii ndo ni kama kazi nimekania. Ona, hey, hadi kwenye mambo yangu mengine.
Kuliko ile kuna ngoma nisikia bane bana mule bongwa.
Ah, bro, ile ni upumbavu ule bro. Kuna kazi brothers, kuna kazi, unaona kuna kazi bro, ni kazi kubwa unaona. Yeah, nafikiri hata naweza kuidrop hata na video moja kwa moja. Nikachia video. Yeah.
E bana, sema tu tumwache Obio kwa sababu kuna namna fulani hivi yuko studio anafanya chochote.
Yeah.
Ngoja kwanza tumwache bana, uzito huu hapa.
Pamoja.
Huyu hapo tulikuwa naye Obio David Gizo. Obio David Gizo au kuna lingine?
Obi David Gizo.
Bana, mimi niseme asante sana kwake yeye Obio ambaye tulimuita kwenye studio zetu za Kasaco TV. Make sure umesubscribe, umelike na comment channel yake and then na ya kwetu pia usiache. Behind the camera yuko na Zedoni, mtu mbadi. Anaitwa Mame Zedoni. Alafu mimi naitwa Mame Nchuma Alex Alton 6 number. Ni leo niko na Obio kwenye studio zetu za Kasaco TV. Asante sana kwako.
Kasaco TV, we make it happen.